Kwingineko, Kenya ilijiunga na mataifa mengine ulimwenguni hapo jana kuadhimisha siku ya amani, huku tume ya uwiano na maridhiano NCIC ikipongeza Wakenya kwa kudumisha amani kabla ya, wakati na hata baada ya uchaguzi. Wakati huo huo, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu walishiriki maandamano ya amani katika kaunti ya Nairobi ili kuadhimisha siku hiyo. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alihudhuria hafla hiyo mjini Eldoret na anatuarifu zaidi.
5, 4.
Wadau mbalimbali kutoka mashirika ya serikali na yasiyo ya kiserikali walikusanyika mjini Eldoret kwa maadhimisho ya siku ya amani. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii akishirikiana na kamishna wa NCIC Sam Kona waliongoza hafla hiyo. Awali kulikuwa na hofu kwamba huenda kukazuka ghasia katika kaunti ya Uasin Gishu wakati wa uchaguzi, ndiposa tume hii ikaandaa sherehe hizi hapa ili kuwashukuru wenyeji pamoja na Wakenya kwa jumla kwa kudumisha amani.
These people seems to be our serious customers, so that every electioneering year they will always come and make statements that Uasin Gishu is a hotspot and there was likelihood that there will be no peace. But we have proved them wrong over the years.
Sisi wenyewe kama nchi ya Kenya tumeonyesha mfano mzuri kwa Afrika mzima na tumeonyesha mfano mzuri kwa dunia mzima kwamba tunaweza fanya kura ya kisiasa, tunaweza tofautiana kisiasa, lakini bado tunafuata njia ya kwenda kotini na ya sheria. Ningependa pia kushukuru former Prime Minister, the Right Honorable Raila Odinga, vile aliona kwamba alisema kwamba ushindi yake imeibiwa ama kuna kitu hakukupenda, hakuambia watu waende kwa kupigana.
Wageni walitumbuizwa kwa burudani ya aina tofauti, lakini yote ikihimiza umuhimu wa amani na uzalendo. Na katika eneo la Mathare, kaunti ya Nairobi, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu walifanya maandamano ya amani ili kuadhimisha siku hii. Waliongozwa na naibu kamishna wa eneo la Mathare Benson Mbithi.
Lakini tumekuja kusherekea leo tukisemea kwamba tulijaribu kufanya kazi na Mathare haikuharibika na iko vile ilivyo.
Na ningeomba serikali ama administration wale ambao wako Mathare wakuje wafanye kazi na vijana, sababu hao pia ni wazazi wao vijana, na kijana unapomwongeleza polepole atakusikia na ataweka amani.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni komesha ubaguzi wa rangi, jenga amani. Gabriel Kudaka, NTV.